Msange. Wazee wa hapa, habari za asubuhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi leo ninayo furaha kubwa sana kwa zoezi hili ambalo liko mbele yetu, kwa sababu lilikuwa ni hitaji kubwa sana la wanamsange kwa muda mrefu. Wazee wa Msange walinituma mwaka 2020 waliponipa kura, wakaniambia tunaomba utuletee mradi huu hapa, na mimi nilisimama nalo hili, na ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ambao wametuletea fedha hizi bilioni 17 na milioni 700 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu mkubwa wa kihistoria wa kilimo cha umwagiliaji katika jimbo letu la Singida Kaskazini. Mradi huu ni mkubwa, unakwenda kubadilisha ndoto za wanamsange, unakwenda kubadilisha maisha ya wanamsange na vijiji vya jirani ambao wanakwenda kunufaika na mradi huu. Na niwapongeze sana wanamsange kwa kupata baraka hii kubwa ya kupata mradi huu katika kijiji chetu. Maeneo mengi ya jimbo letu na nchini kwa ujumla wanahamu miradi kama hii iende kwenye maeneo yao, lakini imependeza rais wetu kutuletea hizi fedha zote kwenye kijiji chetu. Hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unaenda kutuletea nafuu ya maisha, kwa sababu sasa tunakwenda kulima mara mbili kwa mwaka, tunakwenda kulima hata wakati wa kiangazi kama hivi sasa. Kwa hiyo ni fursa kubwa ya ajira kwa wananchi wa Msange na wote watakaohitaji kulima katika mashamba ambayo yametajwa, ni ekari hekta 3,000, ekari 3,000 ni eneo kubwa. Kwa hiyo ni wananchi wengi watakuja kunufaika, watakuja kupata ajira, hususan vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa letu. Lakini pia tunakwenda kujihakikishia uhakika wa chakula, kwa sababu tutakuwa tunapata uzalishaji wakati wote. Kwa hiyo wananchi wa Msange, wazee wangu wa kina Mzee Philemon, sasa watashiba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi leo nisingesema sana, nisingependa kuwa msemaji sana, lakini nilitumwa na mwenyekiti wa mkoa baada ya kupata taarifa kwamba kuna wananchi ambao wana